Umetolewa kama dhabihu, nimekuandaa mwanangu. Dunia inalia, inateswa, lazima uende. Akaambia Mungu, na wacha mapenzi yako yatendeke. Ninaongea na mama mahali hapa, mimi sijui umepitia nini. Ninaongea na mzee mahali hapa, sijui umepiga vita gani, lakini Mungu anakuandaa tu. Haijalishi umelia muda gani, mwaka ulizolia Mungu atakulipishia. Zile siku zote ulibaki ukisononeka, Mungu anaenda kurejesha maradufu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu katika kuandaliwa sio rahisi, lakini itamgharimu wewe kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe. Itamgharimu wewe kuvumilia. Number 5, be close to Jesus always during preparation. Usimkatae Yesu. Wewe kaa karibu na Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usimkatae Yesu. Ninasema kaa karibu na Yesu. Ndio ninajua ni uchungu. Ninajua umekimbia sana. Wacha kuenda kwa waganga, lakini ni wakati wa kukuja kwa Yesu. Usiende kwa watu wa kusoma mikono, enda kwa Yesu peke yake. During the preparation, be close to Jesus. Jesus atakutengeneza mpaka ukubalike mahali haufai kukubalika. Yesu atawachilia neema na kibali mpaka utaitwa upigiwe simu mahali ambao hata hufai kupigiwa simu. Wewe utakaa kwa meza ambao haukukuwa unastahili kukaa kwa meza. Watasema watu wanayekaa hapa ni watu wa degree, lakini wewe hauna degree, lakini unaambiwa kaa hapa kwa sababu umeweka Yesu karibu. Haleluya. Hebu nisomee Genesis 37 verse number 15.